Mpendwa Baba Padri, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumna na kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, je, una furaha? Naomba muulize jirani yako, je, una furaha? Leo ni Jumapili ya furaha, inaitwa Gaudete Sunday. Gaudete kwa Kilatini ni furahi, furahi. Kwa hiyo tunaalikwa kufurahi. Masomo ya leo yanahusu furaha, yanatualika tufurahi. Katika maisha sio kila tabasamu ni ishara ya furaha, lakini sio kila chozi ni ishara ya huzuni. Sio kila jibu la au jambo si jambo si ishara ya kwamba hana jambo. Mtu akikuuliza mambo ukasema poa, si ishara kwamba ni mambo ni poa. Furaha ni mtihani. Injili ya leo inatuhusia furaha inapofichwa katika ukarimu, kanzu mbili kutoa Mungu. Lakini somo la kwanza, wimbo wa katikati, na somo la pili na Injili linatuambia juu ya mashujaa wa furaha. Shujaa wa kwanza wa furaha ni Mwenyezi Mungu. Mwambie jirani yako, Mwenyezi Mungu ni shujaa wa furaha. Kwa sababu tumesikia katika masomo yetu yanagusia jambo kama hilo hilo. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakushangilia kwa furaha kuu. Mungu ni shujaa wa furaha. Ndio maana kitabu cha Hesabu tunasali Mungu akuinulie nuru ya uso wake. Nuru ya uso ni tabasamu. Mtu ambaye ana tabasamu anagiza. Kwa wale tunasema ino mwili mama isho. Kama una tabasamu unagiza. Mungu akuinulie nuru ya uso wake. Shujaa wa furaha, shujaa wa kutabasamu ni Mungu mwenyewe, na tujifunze kwake. Mwambie jirani yako, smile. Shujaa wa pili tunayepewa katika masomo ya leo, shujaa wa furaha, ni Mtakatifu Paulo. Katika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 alisema, ndugu zangu, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amerudia hilo neno mara ngapi? Mara mbili. Alikuwa amefungwa, yuko gerezani, anasema furahini. Kwa hiyo furaha si swala la mazingira uliomo. Usingoje kuingia kwenye ndege na ujipige picha ndio utafurahi. Huyu yuko gerezani anasema furahi. Shujaa wa tatu wa furaha ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Mahubiri yake yalikuwa ni makali, shoka limeishaandaliwa nini, mahubiri makali makali, utafikiri atabasamu. Lakini ukisoma Biblia vizuri, huyu baba alikuwa mtu wa tabasamu, mtu wa kufurahi. Alipokuwa kwenye tumbo la mama yake Elizabeth, Bikira Maria alipoingia akamsalimu Elizabeth, Biblia inasema kitoto kichanga kiliruka tumboni mwake. Huyu ni Yohane Mbatizaji. Alirukaruka, alicheza, alidansi. Kwa hiyo tuna dansa mbele ya Kristo, alidansi. Ndio maana wakati mwingine katika kanisa tuna watu wanadansi mbele ya Kristo kama Yohane Mbatizaji, the dancer. Papa Francisco alisema palipo na mtawa kuna furaha, lakini sentensi inabidi iwe yetu sote, palipo na Mkristo kuna furaha. Mwambie jirani yako, palipo na Mkristo kuna furaha. Mwambie.
Palipo na padri kuna furaha. Mwambie palipo na askofu kuna furaha. Friedrich Nietzsche alisema Wakristo wangetoka kanisani wanatabasamu na mimi ningekuwa Mkristo. Kwa naomba unapotoka leo kanisa hii, leo Jumapili ya kufurahi, toka na tabasamu. Toka ufurahi inawavuta watu. Tabasamu ina mvuto, inavuta watu. Usivae sura ya usinisogelee. Usivae ile sura ambayo inatumika kutuliza watoto wanaolialia. Furaha haipo katika kutoamini. Voltaire alikuwa mmojawapo watu ambao hawakuamini kama Mungu yupo, lakini alisema ninatamani nisingezaliwa. Hakuwa na furaha. Lord Byron aliishi maisha ya anasa, lakini aliandika huzuni ni yangu peke yangu. Jay Gould, milionea wa Marekani, alikuwa na pesa kama njugu, pesa kama serikali, lakini alisema ninafikiri mimi ni mtu mwenye taabu sana duniani. Lord Beaconsfield alikuwa na vyote, lakini aliandika ujana ni kosa, utu uzima ni hangaiko, uzee ni majuto. Hakuwa na furaha. Bwana C. Cotton katika kitabu chake Laocoon cha mwaka 1820 alisema hivi: Antony alitafuta furaha katika mapenzi, Brutus katika utukufu, Caesar katika utawala. Wa kwanza alipata aibu katika mapenzi, alipata aibu. Wa pili Brutus alipata maudhi, alimuua hata Caesar rafiki yake. Wakati amemchoma Caesar anakata roho, akamwambia eti tu Brute, na wewe Brutus. Caesar alipata kutoshukuriwa. Tuna kila kitu tunachohitaji katika maisha, hivyo tunapaswa kufurahi. Tatizo haliko katika vitu ambavyo tulivyo navyo, ni kuangalia vya wengine tukasikitika. Unaweza kwenda dukani, umeenda dukani kununua betri, na mwingine ameenda dukani kununua unga, lakini anakutazama wewe umeenda kununua betri. Ukikodolea vitu vya macho wengine utakasirika, utakuwa na furaha. Furahia vitu ulivyo navyo. Sasa kuna maeneo ambapo furaha imejificha, napenda ni hatari. Eneo la kwanza, furaha ipo katika kuungana na Mungu, na ndiyo maana tunasoma katika Wafilipi, furahini katika Bwana siku zote. Wafilipi sura ya 4 mstari, kuungana na Bwana. Na tunapongojea Christmas tunafurahi, tutaungana na Yesu, atazaliwa mioyoni mwetu. Majilio ni safari ya matumaini kwenda Bethlehem. Tusiwe kama yule mwenye chumba cha wageni akamnyima nafasi Yesu na Bikira Maria. Tumpatie nafasi katika mioyo yetu, ipo katika kuungana na Bwana, na tuwe watu wa kusali. Kuna mtoto mmoja alisema, nilimuuliza unasali sala za asubuhi na jioni? Akasema Father, nasali za sala za usiku. Akasema za asubuhi? Akasema hapana Father, asubuhi hakuna shida, maana hakuna giza. Naogopa giza. Naogopa giza. Kwa hiyo furaha ipo katika sali sala zako za asubuhi, sali sala zako za jioni, ungana na Bwana. Ungana na Bwana. Yaani maneno Yesu, Bikira Maria, Mungu yasikose kinywani mwako. Na ukiwaza sana yatatoka tu automatically. Unaona mtu mwingine akigonga jiwe anasema Yesu na Maria. Yanatoka kwa sababu ameungana na Bwana. Yanatoka kwa sababu ni mtu wa sala. Mwingine akigonga jiwe maneno anayotamka huwezi ukayasema hata altareni. Pili, furaha iko katika eneo la kuwafanya wengine wawe na furaha. Kila siku mfanye mtu mmoja awe na furaha. Katika kipindi cha miaka 40 utawafanya watu 14,600 wawe na furaha. Isipite siku kumfanya mtu awe na furaha. Baba Mtakatifu Papa Francisco katika kitabu chake Furaha ya Upendo, The Joy of Love, kwa wanandoa, anasema tanguliza furaha ya mwenzi wa ndoa. Tanguliza furaha ya mwenzi wa ndoa.
Uliza furaha ya mwenzi wa ndoa, nikifanya hivi atafurahi? Kuna baba mmoja alileta mashine ya kutengeneza tofali, akaiweka pale nje kwa furaha, akaingia ndani akamwambia mke wake, njoo njoo uone, nimeleta kitu sasa, nimeleta kitu sasa, utaanza biashara ile itaanza kuingia, njoo uone mashine. Mwanamke akasema ina miguu, si nitaona hata kesho. Yaani baba ni kama alimwagiwa maji baridi. Mfanye mwenzi wa ndoa awe na furaha. Mke wake akifanya vizuri, msifie awe na furaha. Wafanye watoto wawe na furaha, wasikuogope unapoingia. Eneo la tatu, furaha inajificha katika eneo la shukrani. Shukrani. Shukrani inaweza kubadili siku za kawaida kuwa siku za shukrani, kubadili kazi za kila siku kuwa furaha, na kubadili fursa za kawaida kuwa furaha. Hilo ni eneo la shukrani. Shukuru ni eneo la tatu la shukrani. Wapendwa katika Kristo, kuna mwanaume mmoja alikuwa amelewa, mke wake akasema ongoza sala ya kushukuru baada ya kula. Akasema nishukuru nini? Shukuru nini? Mboga nimenunua mimi, mchele nimenunua mimi. Sasa Huo ni ukosefu wa shukrani. Mungu amekuwezesha, ungekuwa mweu. Amekupatia fursa, connection, akili timamu. Eneo la nne, furaha inapojificha inajificha katika mambo madogo madogo. Maisha yenye furaha yanafanywa na mambo madogo madogo. Zawadi inapotumwa, message inapotumwa, unapomgongea mtu kidogo, mambo madogo madogo, mambo madogo madogo ndiyo yanafanya mambo yawe na furaha. Na vitu vinavyokasirisha watu kwenye familia ni vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo jali mambo madogo madogo yanasaidia katika maisha. Lakini la tano, huduma kwa wengine ni eneo ambalo furaha inajificha. Huduma, service. Naomba tuseme service. Naomba tuseme service. Huduma. Unajua nyie mlio katika ndoa, ukiwa na mtoto, mtoto ni baby. Unamuogesha, unamnawisha, unamvisha, ni baby. Lakini hiyo huduma naomba wakina mama iendelee kwa waume zenu, na wenyewe ni big baby. Kijiko kile kiko pale anaweza akachukua. Akikwambia nipe kijiko useme huna mikono. Hapana, ni huduma. Kuna lugha ya upendo inaitwa lugha ya huduma, the language of service. Naye mwanaume muhudumie. Wale wana methali inasema kachumba bunu la achumbe baba mwaire. Yaani anayepika vizuri anapika alivyoletewa. Sasa unalalamika hujapika vizuri, umemletea nini? Unaleta mzigo. Alafu unataka mambo yawe kama ya Hilton Hotel. Leta mzigo. Leta mzigo. Huduma. Huduma. Kwa hiyo furaha inajificha katika huduma. Sita, furaha inapatikana katika eneo la kupenda na kupendwa. Tumeumba kupenda na kupendwa. Ndio maana Yesu Kristo alijifanya mtoto ili tumpende, tumbebe. Tumeumba kupenda na kupendwa. Kuna mtoto alimlilia mwanasesere, akamwambia mama yake, mama, nampenda huyu mwanasesere ila yeye hanipendi. Unaweza kukuta baadhi ya familia mwanaume anapenda sana lakini mwanamke anapenda kidogo. Au familia nyingine mwanamke anapenda sana, mwanaume anapenda kidogo. Tumeumbwa kupenda na kupendwa. Na ukipendwa ni furaha. Ukipendwa unaionja mbingu ukiwa duniani, na usipopendwa unaionja purgatory ukiwa toharani, ukiwa hapa hapa. Tumeumbwa kupenda na kupendwa. Kama si mume wako si anafanya nini, ongeza dozi, mpende zaidi, mpende hiyo solution. Si nini anafanya nini? Penda zaidi, mpe dozi ya upendo, mpe dozi ya upendo. Si kama naeleweka? Mwambie jirani yako mpe dozi ya upendo. Naomba msukume sukume, unasema mpe Maana injili ya leo tumesikia makutano wanamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampa asiye na kanzu, na mwenye vyakula nafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo furaha, eneo la kujificha la furaha ni ukarimu. Ukitaka kufurahi wewe kuwa mkarimu, toa. Tuna mikono miwili, mkono wa kutoa na mkono wa kupokea, na tuna aina tatu za watoaji. Aina ya kwanza ni watoaji jiwe. Kupata kipande cha jiwe lazima ugonge kwa nyundo. Kuna watoaji lazima uwe na msamiati, kauli za ajabu ajabu, kauli mbiu, nini na ndio wanatoa. Lakini tuna watoaji sponge. Kupata maji kwenye sponge lazima ubinye. Ubinye au unabinya wakati wa ubatizo wa watoto, unabinya hujachanga hiki, unabinya wakati wa komunio, mchango huu au kukamilisha, unabinya wakati wa kipaimara. Lakini tuna watoaji sega. Sega unagusa linatoa asali, unagusa linatoa. Nyinyi ninavyowaona hapa ni watoaji sega, mjipigie makofi. Mwambie jirani yako wewe ni mtoaji sega. Kwa hiyo tunapokaribia Christmas, Christmas ni kutajirishana. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, akamtoa Christmas hii tena, na sisi tuendeleze utoaji ule. Mungu Yesu alipokuwa msalabani, Mungu Baba alikuwa anatuambia I love you, ndivyo ninavyowapenda. Mwanangu yuko msalabani anataka kuwakomboa, ndivyo ninavyowapenda. I love you. Naomba tuseme I love you too. Yaani Mungu Baba alikuwa anasema nawapenda. Naomba tuendeleze upendo wa namna hiyo. Tuendeleze upendo wa namna hiyo. Nane, furaha inajificha katika eneo la kuwa na jambo la kutumainia, jambo la kupigania, jambo la kufia katika maisha. Sasa hivi tunatumaini kwamba Yesu atazaliwa mioyoni mwetu. Ni Jumapili ya tatu ya Majilio, mioyo yetu itakuwa Bethlehem, tunatumaini hilo. Lakini naomba ukitaka katika maisha kumtendea mtu baya sana, mnyang'anye matumaini, mnyang'anye matumaini. Kuna baba mmoja nyumba yake ilipatwa na janga la moto, kila kitu kikateketea. Mtu mtazamaji akamwambia, naona umepoteza kila kitu. Akasema hapana, mimi vitu vyangu huwa natembea navyo. No, msifikirie mambo mengine. Nataka kusema kwamba matumaini yangu natembea nayo. Naona nyinyi mmeshaenda mbali. Kitu chake kikubwa ni matumaini, na huwa anatembea nacho. Kwa hiyo tembea na matumaini. Yesu Kristo anayezaliwa huyu anamaliza yote. Tisa ni eneo la shughuli, ni eneo la kuchakalika. Unapochakalika unapata kitu. Huwezi kuwa maskini kama wewe ni mchakalikaji. Huwezi kabisa, huwezi, huwezi. Na hakuna kitu ambacho kinaleta sononeko na huzuni kama kukosa pesa. Niwahi kuona mzee mmoja anatoka ATM box, nikamsalimia, baba, habari za leo? Sema sijui. Alikuwa hana pesa mfukoni. Nikamsalimia, baba, habari za leo? Kama za juzi. Mwambie jirani yako chakalika. Mwambie tena tafuta pesa. Na tuna kanuni moja kubwa nzuri sana katika kitabu cha Isaya ya kutafuta pesa. Kidogo huku, kidogo huku. Kidogo huku, kidogo huku. Kidogo huku, kidogo huku. Eneo la mwisho, mtazamo chanya. Ukitaka kuwa na furaha, kuwa na mtazamo chanya. Usifikirie uliyoyapoteza, fikiria uliyoyapata. Usifikirie waliokuacha, fikiria ulionao. Usifikirie wanaokuchukia, fikiria wanaokupenda. Katika maisha Unataka kuwagangania waliokuacha, lakini una wengi wanaokupenda, waganganie hao. Usifikirie sana waliokuacha, fikiria ulionao. Usifikirie ambavyo huna, fikiria ambavyo ulivyo navyo. Huo ni mtazamo chanya, na tuna furaha katika mtazamo chanya. Hayo ni maeneo ambayo furaha inajificha, yaani maeneo mazuri. Unapokuwepo unakuwa na furaha. Mwambie jirani yako uwepo. Uwepo. Unapokuwa kanisani ukaunganika na Mungu unakuwa na furaha. Na Yesu Kristo anasema nipo pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Alikuja majilio ya kwanza, anakuja katika neno lake, atakuja katika kanisa takatifu, na atakuja atakapokuchukua wewe na mimi, na atakuja siku ya mwisho, na atakuja kila siku. Kwa hiyo naomba tuwe na mtazamo chanya. Napenda kumaliza. Muulize jirani yako, je, una furaha? Naomba hayo maeneo uyatafakari vizuri, niyo yagusia na uyafanyie kazi. Toka na kitu ambacho nasema mimi hili nitalifanyia kazi, ila alilosema Father nitalifanyia kazi. Kuna vitu vinaiba furaha yetu. Kutoridhika kunaiba furaha. Ndio maana Yohana Mbatizaji anasema ridhika. Tufanye nini? Ridhika. Ridhika. Ulieka ko tukuze mfundo. Waya wanasema ulieka ko tukuze mfundo. Ekitaigu takiiba. Kisitoshiba kitaiba. Ndio maana Mtume Paulo aliandika kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Nimejifunza kuridhika. Nimejifunza kuridhika. Najua kuishiwa, najua kuona njaa, najua kushiba. Ridhika. Napo kuna furaha. Lakini mtazamo chanya unatupatia. James Nicholas alizaliwa mwaka 1982. Ana mikono, ana miguu, kwenye paja ana kitu kama kidole. Ana mikono, ana miguu. Alipofikisha umri wa miaka 8 alifanya zoezi la kujiua likashindikana, kwa sababu walikuwa wanamzomea, wanamfanyia bully. Alipofikisha umri wa miaka 10 akataka kujiua, zoezi likashindikana. Akamuuliza mama yake, mama, kwa nini nilizaliwa sina mikono sina miguu? Mama akasema muulize baba yako. Akamuuliza baba, baba, kwa nini nilizaliwa sina mikono sina miguu? Baba akasema muulize mtumishi wa Mungu. Akamuuliza mtumishi wa Mungu, kwa nini nilizaliwa sina mikono sina miguu? Mtumishi wa Mungu akasema muulize Mungu mwenyewe. Kwenye ndoto akaota anamuuliza Mungu, na Mungu anamwambia wewe ni mbarikiwa, you are blessed. Na hilo neno akalishika sana, mimi ni mbarikiwa. Likampatia mtazamo chanya, akaanza kuchangamka, akaanza kufurahi, akufikiria kujiua. Ninapoongea sasa hivi, James Nicholas ana mke, ameoa, ana mikono, ana miguu, msiulize mambo mengine. Ameoa, ana mke, ana mikono, ana miguu, ameoa. Ninapoongea sasa hivi ana degree. Ninapoongea sasa hivi anahubiri neno la Mungu. Ninapoongea James Nicholas ana watoto wanne. Ana mikono, ana miguu, watoto wanne. Msiniulize maswali. Ana mikono, ana miguu, ana watoto wanne. Unajua kinachotumaliza ni kutokuwa na mtazamo chanya. Ukitazama ua la waridi lenye miiba, usiseme kwamba maua yana miiba, sema miiba ina maua. Ndio mtazamo chanya. Ukiwa unaosha vyombo baada ya kula vini vingi sana, usianze kulalamika vyombo ni vingi, sahani ni nyingi, bakuli ni nyingi, vijiko ni vingi. Hapana, mshukuru Mungu kwamba leo mapochopocho yalikuwa mengi. Ndio mtazamo chanya.
Atuinulie nuru ya uso wake, lakini na sisi tuwe na nuru usoni. Mwambie jirani yako kuwa na nuru usoni. Mwambie smile.